Tunaagiza mbolea kutoka nje na tunatumia fedha nyingi kidogo. Eneo hili kwa maana ya sasa linaweza likahama kutoka kwenye kilimo lakini ikaingia kwenye viwanda, lakini ni cross cutting tuseme. Kuna kitu chochote mmeshakifanya katika eneo hili?
Nature ya manufacturing huioni sana katika ubia. Unajua sio kila mradi ambao private sector wanashiriki ni ubia.
No.
Mtu akijenga kiwanda cha sukari kama Bakhresa sio ubia, hiyo ni traditional investment. Ubia ni pale ambapo kuna mkataba wa muda mrefu, kuna ndoa ya muda mrefu kati ya serikali na kampuni binafsi, kwa sababu mkataba ule wa ubia, yaani mradi wa ubia ni mali ya serikali kabla, wakati na hata baada. Kwa hiyo kiwanda cha sukari tukasema sasa sisi tunatumia hela nyingi sana kuagiza sukari kutoka nje. Kwa nini hivi watu wa ubia mnafanyaje? Haihitaji sana ubia kwa ajili ya kujenga kiwanda cha sukari. Uganda sasa hizi ni net sugar exporter katika Afrika Mashariki, lakini hakuna kiwanda ambacho cha sukari Uganda kimejengwa kwa utaratibu wa ubia. Ni uwekezaji wa kawaida. Kuja mwekezaji anaangalia kuna soko, anazalisha, anauza. Kwa the same to hivyo hivyo kwenye mbolea, kwamba mbolea uzoefu, uzalishaji wake hauhitaji ubia, ni uwekezaji wa kawaida kwamba hapo kuna soko kubwa la mbolea. Kuna initiatives nyingi ambazo za ujenzi wa viwanda vya mbolea kama ambavyo tangu awamu ya sita imeingia, isipokuwa kwa sababu kilimo kinazidi kukua, kwa hiyo mahitaji yamezidi kuongezeka, lakini kama nilivyosema, sio swali ambalo PPP tuna interest nalo kwa sababu nature yake